Wadaku, wadau, hii ni kubwa, hii mtapenda. Tulieni tu pole, tulieni, wacheni pupa, wacheni pupa, tulieni niwapeleke tu na mtaratara guys. Mmesikia kitu Obinna amesema? Umesikia ile message ametuma kwa wale watu wako na tabia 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 pale. Na hii guys imekuja tu baada ya Obinna kuweza kuintroduce ama kureveal mtoto wake Hela pale, ama kwa jina lingine ukipenda Helani. So hii story yote ilikuja after Obinna amereveal ule mtoto, na ilikuwa imeanza kuzimia, yani kuisha. Sijui mbona bado watu wana insist kwa hii story. Tulia, najua unauliza ni story gani, but tukiendeleanga nitawaambia na niwaambie ni nini kilifanyika ndio Obinna akaweza kuzungumza, akaweza kuongea, na zile maneno ambazo alisema pale zimewacha watu wengi wameshtuka kwa like yo. Na guys, niliwaambia that Obinna anapenda demu wa Facebook, akakataa. We anampenda ile mapenzi ya dhati. Yani this guy anapenda demu wa Facebook. Na sijui ni nini itawahi tokea upate Obinna ati amechukia demu wa Facebook. Sijui ni nini, na sidhani kama kuna kitu ambacho kitawahi tokea katikati yao. So kama bado hujasubscribe, what are you waiting for? Subscribe, like, comment and share. Turn on notification bell for more videos. To my new subscribers, welcome and feel at home. To my returning subscribers, thank you so much for always coming to support me. Yes, so kuna page moja pale IG. Aki page imesahaulika jina, inajiita media what, media something. Sijui ni media ama ni media sijui what 254. Guys, kama bado umeshika hiyo jina, mtuambie pale kwa comment section wenye tumesahau na wenye bado hatuna habari. So hiyo page imekuwa okay, ignore the notifications bana. Za masafari kwa. So guys, wadau, hii page, imagine after tu ile story ya Yaga imeisha na Obinna ameleta mtoto kwa online ifunike ile story, kuna mtu ambaye alisema hapana, liwe liwalo, lazima tuta make sure historia ya Yaga haitalala. Kwa hii page akaenda akapost na akaweka titles. Hizo titles ndo ziliuma Obinna sana, na pia zinasinya cause kuna titles zingine hata ukiweka unaona like ziko very sensitive. So this guy, title ya kwanza alikuwa amepost post vitu mingi mingi na siwezi kumbuka zote, but zenye nitakumbuka nitawaambia. Ya kwanza alikuwa amesema that Oga Obinna left Dem wa Facebook cause she was nyashless and bony. Tell me guys, alimwacha ni kwa sababu hakuwa na nyash na alikuwa ni mifupa mitupu. What kind of title is that? Hiyo ni nini sasa? Hata kama ni titles, consider other people's feelings bana. Si tu kupost for the sake of views. Wewe unaacha mtu pale, umeshaanza, umeshalower self esteem yake, na wewe tu ni yani unatafuta tu views, you don't care, you don't care. Akaenda mbele akapost mwingine, and kwa hiyo sasa alikuwa anasema, na sasa Obinna, you remember history Obinna alikuwa amesema that now ametosha sasa, yani like amekuwa na wasichana, amepata wasichana wengi, sasa yeye anataka boy, anataka kijana. Kwa sababu tu na kijana mmoja ambaye ni Liron. So anataka nini? Anataka kijana. So this guy goes ahead, sijui ni guy ama ni madam, mimi sijui mwenye hiyo account. Akaenda akasema Obinna amesema mfiche girlfriends ama mabibi zenu cause atapita na wao. That is another one. Na hiyo yani hizi matitles ziko very sensitive. Hata kama unatafuta views, vitu zingine si za kupost post. Obinna mwenyewe alisema wapi atapita na mtu? Hata kama alisema that anataka kijana, anataka kutafuta boy, ni wapi alisema mfiche watu wenu? Yani tu unasimamisha Obinna hivyo unamuona obvious sana ukienda kupost kitu kama ile. Na Obinna mwenyewe alireact, by the way, alireact, and that shows you that how much, yani how much, that shows you how Obinna loves them on Facebook, because hizo vitu anafanya juu yake, because remember most of the titles zenye zimepostiwa kwa hiyo page ni about them on Facebook, mara mifupa, mara nyash, mara sijui nini kienyeji, yani tukuwe na heshima. Let's respect other people bana. Mtu kama hajasema kitu hajasema.
Hata kama hajasema unatafutanga tu title yenye haijaji expose sana ama haiko sensitive, like hiyo ya kusema mtu ati Obinna aliacha baby juu. Ni wapi Obinna alisema walikuwa na baby wana date ama baby akasema we were dating na Obinna? Hakuna. Na hawajai hata date. Kitu tumeishi kujua Obinna na baby ni marafiki. Na ile time walikuwa wanafanya kazi, hakuna kitu kingine ilikuwa ina happen more than that. Ilikuwa kazi, ilikuwa anapiga show pamoja, after show kila mtu anaenda kwake. Sasa Obinna ameshaanza kureveal mtoto wake, watu wanafurahia about the new beautiful Hela. Wengine huku mnaeneza umbea za uongo mkitusinge baby in the name of views. Obinna alisema wapi aliacha baby? Alisema wapi alimwacha juu ako nyashless? Hakusema mahali. Na sisi wote hata tunajua Obinna mwenyewe haizi like sema kitu kama ile. Kama yeye mwenyewe ndo anakuanga mstari wa kwanza kutetea baby. Hata kwa ile show ya Yaga, nyi wenyewe mlisikia akiambia Yaga yeye hataki kwenda into that direction. So nashangaa hapa mtu akikuja kusema oh, Obinna alisema aliacha baby juu ni boni na nyashless. Leo Obinna ametuma oni, amesema kuna mtu atalala, ataenda jela. Kuna mtu ataenda jela, na I think pia hiyo ni lessons kwa watu ambao wako na zile tabia za kupost post vitu ambazo mtu hatajasema. Tunajua Obinna na bibi wanapendana, yes, they are friends. Kama wewe vile unapenda rafiki yako, hiyo ndo wako. Na hakuna kitu zaidi ya urafiki. Yes. Na kitu iko kwa history yote, like Dem wa Facebook, tunajua sisi wote that familia ya Obinna inampenda. Na inampenda aje? Inampenda like walishawahi fanya kazi na mtoto wao. Walishaifanya kazi na mtoto wao na wakaona like ule msichana amejituma sana, na pia wakaona ile positive impact, yeah, ameleta kwa maisha ya mtoto wao. Na wakaona vile ule msichana anajituma na ni mdogo, wakamchukulia like one of them. That's what mnaonanga Belinda yeye akionanga vitu zimekuwa too much, yeye huongea na naambia watu wakome zaidi, cause Dem wa Facebook is one of us na hakuna mahali ataenda. Washa bond, like washa bond. Ile time tu baby alienda kuona wazazi wa Obinna, that was it. That was it. Alikaribishwa kwa ile familia like one of them. That's why mnaonanga kuna family friends. Haimaanishi wewe ni wa hiyo familia. Rafiki umeenda kwa ile familia na wamekukubalia kama mtoto wao, kama sister yao, brother yao, vitu kama zile. So that is the case for Dem wa Facebook. So mwenye unapost post zile vitu, Obinna alikuona na akasema kama ni jela utaenda ukiendelea kufanya hizo tabia tabia unafanya tena. So yes, that tells you that Obinna hata akuwe na bibi haimaanishi that atachukia Dem wa Facebook. Unajua anashindanga Obinna akikuja introduce mtoi, unaanza kuona watu kwa comment section wako like, hey, pia usikubali uolewe na huyu mtu wegonga, usikubali uolewe na huyu mtu sijui nini. Guys, Dem wa Facebook hayuko na Obinna ati ni juu ana wife. Ati sasa kumaanisha akileta wife ama akiintroduce mtoi haufai kuwa pamoja. Hapana. Hapana. Let me ask you this. Ukiwa na rafiki yako alafu aende apate boyfriend, utamwacha ni juu ako na boyfriend? No. So baby yeye ako pale na Obinna kama marafiki, na mlisikia hata time baby alisema that oh, mambo na relationship ya Obinna hiyo ni vitu zake personal na yeye azingililia vitu za mtu. Yes. Yes, so be warned guys. Na pia kuna wengine mabloggers bado wengine wako huku chini chini ya maji, unapata title zenye wameweka bana sensitive. Kama kitu ya kuwekelea mtu ati alisema aliacha baby juu ako mifupa. What is that? Sio ni kugonganisha mtu na watu. Tell me guys, mtu mgeni akikuja join apate, si ataanza kutafuta, huyu jamani nani ako na roho chafu, roho mbaya. Mtu amekuja jana ameshachukia mtu na hata hajamjua juu tu ya titles. Yaso kulingana na vile Obinna aliongea akasema that atapeleka mtu jela. Hiyo ni kutetea Dem wa Facebook and that shows you how Obinna anapenda huyu msichana, vile Obinna anavalue msichana. Cause ile change alileta kwa maisha yake na pia ile change Obinna alileta kwa maisha ile mtoi, ile msichana, hawawezi kubaliana watu wakuja kuharibia tu hapa katikati. No, hawawezi. Wao wawili ndio wanajua the secret. Wao wawili ndio wanajua kitu wanafanya. That's why unasikia huyu akitetea huyu na huyu mwingine anatetea huyu. Hawawezi, hao wawili hawawezi ona mwingine ako kwa shida na wanafurahia, wanasherehekea. No.
No, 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 no. Kila mtu anakuanga tu pale kwa mwingine, like they are like supporting each other. And in this case we can say that Obi loves Dem wa Facebook. Come sun, come on. Kuna siku atawahi muacha ama aseme hamtaki. So it's on your side. Let me know what you think and subscribe. Tupatane